Vipi?
Safi safi.
Hongera kwa ushindi. Watu wanasema bwana jioni kabisa kwa mbinde na Tanzania Prisons.
Lakini ushindi, lakini ushindi.
Mmeupokeaje? Maanake kwa muda wote wa dakika 90 mmemiliki mpira, mmecheza mpira mzuri sana, lakini tunaona kwamba mmeshindwa kutumia nafasi ambazo mlizitengeneza.
Hayo yote hayana nafasi hivi sasa. Tunachoangalia ni goli na pointi tatu. Ndio kitu chenye thamani hivi sasa ambacho unaweza ukakaa ukakizungumzia. Nafasi zimepatikana, tumekoswa, tumewakosa, yote hayo hayana muda hivi sasa. Tunachoangalia ni kwamba tumetimiza malengo. Malengo ya mpira wa miguu, malengo ya kila timu ni kupata ushindi, na alhamdulillah tumepata ushindi, tumestahili, tumepambana vita kubwa kupata ushindi huu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunachokiangalia hivi sasa ni kile ambacho tumekipata, kile ambacho tunacho mkononi, na sasa tunasonga mbele.
Ndio. Una nini cha kuambia sasa mashabiki wa Simba? Maanake wamekuwa hawaonekani kujitokeza zaidi uwanjani tofauti labda na misimu ambayo ilikuwa imemalizika.
Sijajua kama unahesabu ama unaangalia kwa macho, lakini sisi tunasema mashabiki wanakuja kwa wingi uwanjani. Tunawaomba waendelee kuja zaidi, waendelee kuja kwa sana, kwa sababu hakuna ushindi, hakuna timu bila mashabiki. Kwa hiyo tuwaambie tu wale ambao wanakuja, tunawashukuru, tunawapongeza, nasema asanteni sana, na wengine ambao wako nyumbani tuwaambie njoeni, njoeni uwanjani tushangilie wote timu yetu, njoeni uwanjani tuangalie kile ambacho timu yetu wanakifanya, na baada hapo tukitoka hapo tunapongezana kwa pamoja.
La mwisho bwana, kuna salamu zako tumeambiwa tukikutana na wewe leo tukwambie uache kuvaa suti za kushonesha na Haji Manara, uvae kama yeye suti zake anazovaa kutoka Ufaransa. Una lipi la kusema? Maana kasema tukupe salamu hii. Unavaa sana suti za kushonesha.
Namba yangu anayo. Kama kweli anahitaji kunitumia huo ujumbe aniambie, ila ukiona mtu mzima na lilialilia suti za watoto kuna shida mahala.
Kuna shida mahala.
Kuna shida mahala.
Huenda kampenda fundi wako.
Hakuna shida tu mahala, na shida kama hizo mara nyingi ni milembe milembe ndio huwa zinatatuliwa.
Shukrani sana.
Asante.